Nyumbu si wamesusa.
Nyumbu si wamesusa?
Oktoba tuna wakizingua mitama waya.
Oktoba tunatiki, wakizingua mitama, alafu sie waya.
E bwana, baada ya kuongea na mamba wa nchi ama the state icon, lakini hapa niko na vijana wake ambao wanaweza kumsupport kila hatua, na tuko na brother zangu hapa, lakini tuko na masisters ambao wamefika katika maeneo haya. Brother, mambo vipi?
Mambo poa kabisa.
Hebu tuambie kwa majina na kutambua kama nani?
Kwa majina naitwa Abdulaziz Adam Case, mkazi wa Miembeni. Kwa jina jingine naitwa Kishtunda.
Kishtunda. Lakini pembeni yangu hapa niko na warembo ambao pia ni vijana wa Dejong. Dada, mambo?
Safi.
Wanakutambua kwa jina gani?
Kwa jina naitwa Aisha Said Hamis maarufu Kidai Baby.
Kidai baby. And you dada?
Naitwa Raudha Abdullah Muhammad maarufu Raudha Bajinga.
Okay. E bwana, brother Abdul, leo bwana ni tarehe 17 mwezi huu wa 8, nchi tunaenda kuisimamisha kutokea hapa maeneo Matarumbeta mjini kabisa tukielekea Mangapwani. Ni yapi maandalizi ambayo kama vijana wa Dejong mmejiandaa nayo siku ya leo?
Maandalizi tumejiandaa vibaya mno. Ngoma zote za mji mzima hapa zipo. Boda boda wote wapo. Kifupi burudani zote zipo hapa. Yaani hizi burudani za mjini usijue wewe, saizi hapa ndo zinajivuta yani. Kwa hiyo watu wajitokeze kwa wingi tu tukaangalia burudani na vitu vingine vitafuata baadaye.
Tukiwa tuko njiani kuna issue za usalama, lakini pia kuna resources nyingi barabarani ambazo sometime bodaboda tunajua wanakuwa na mambo mengi. Labda ni upi wito wako kama wewe ni miongoni mwa vijana ambao mnahamasisha usalama wa nchi yetu, lakini pia raia na mali zao?
Actually sisi wenyewe ndani ya hii platform yetu tuna kikosi cha ulinzi ambacho tuna deal nacho. Hata mechi za nyuma nafikiri ulikuwa unatuona tumevaa fulana, lakini tulikuwa tunazuia gari zisiende mbio, tunazuia gari zisikae pembeni za gari, yani tunazuia mtu yote asifanye fujo. Kwa hiyo kuhusu usalama tumejiandaa vya kutosha yani. Kwa hiyo watu hata waje tu, hakuna chochote kitachotokea, kwa sababu hata tukirudi, na ndio maana tuna wakati mwingine tunaona bora tufatane kuliko kila mtu kurudi kivyake, kwa sababu ya kuepusha ajali. Tunachelewa kufika sawa, tunaweka foleni, lakini bora ya vile yani turudi tufatane ili kuepusha hizi ajali za barabarani ndogo ndogo.
Kuna stories zinasema vijana wa Dejong tukifanya jambo linakuwa jambo kubwa, lakini kuna watu wengine sio vijana, ni watu wazima, wanafanya mambo lakini yanakuwa kama birthday. Hii unaizungumziaje?
Kwa sababu vijana wa Dejong ni combine ya karibuni vijana wote wa mjini. Yani kila mtaa amehosti vijana wawili wale famous, vijana wawili au watatu. Na ndio maana swala la Dejong linapokuja linakuwa karibu mji mzima lazima lihudhurie, kwa sababu amechukua kila mtaa amechukua icon ya watu watatu. Mfano kama mimi nimetokea Miembeni, kuna mtu katokea hapa Matarumbeta, kuna watu wametokea Kikwajuni, kuna watu wametokea huko Amani, kila sehemu amechukua watu watatu watatu, wanne wanne. Hiyo ndo sababu.
Leo mmefanya jambo kubwa zaidi, tumeweza kumtoa dada yetu kutokea Rwanda. Tunajua Rwanda ni part of Africa and we all black people. Of course sote tuna share the same color. Kafika katika maeneo haya ya Zanzibar. Labda mlihisi kitu gani ambacho mkapelekea mpaka mkamuinvite dada yetu kutokea Rwanda kuja Zanzibar?
Anatuona sana, anatufuatilia sana mitandaoni, kwa hiyo anapenda kile tunachofanya, anampenda sana Dr. Hussein, anampenda sana Dr. Samia. Kwa hiyo amesema hata haiwezekani, lazima nije. Kwa hiyo amepanda ndege amekuja, tuko naye hapa. Kijana wangu kabisa.
Asante sana bwana, ulikuwa unafuatilia matangazo haya moja kwa moja kupitia KHD. Tayari tumewasikia watu hapa wameweza kuongea mali matatu, lakini kutoa yale ambayo wanayo siku hii ya leo. Tukumbuke kwamba leo ni siku ya tarehe 17 mwezi wa 8, vijana wa Dejong tutaondoka hapa maeneo Matarumbeta saa 8 kamili kuelekea Mangapwani, mguu kwa mguu kumfuata Daktari Hussein Ali Mwinyi. Tunasema haishi mpaka ishe. Oktoba tunatiki, manyumbu wakizingua mitama na waya.
Tena afu watu.
Thank you.